Tunakusogezea matukio ya michezo na utamu wake.
Chama baba, ulijifunza wapi kandanda?
Wanafunzi kaeni, kaeni wanafunzi wangu ndio.
Udambwi udambwi haukosekani. Tafadhali bonyeza alama ya subscribe kisha alama ya kengele. Yes, ebana, zile taarifa na chokochoko kuelekea dirisha dogo la usajili ambalo linatarajiwa kufunguliwa Desemba 15 bado zinaendelea kutengeneza vichwa vya habari, na sasa hivi jinsi ambavyo mambo yanaonekana, upepo ukigeuka katika klabu ya soka ya Simba na kuelekea upande wa Yanga, ambapo huko kuna tetesi na taarifa na chokochoko kuhusiana na kiungo mkata shombo wa klabu hiyo, namzungumzia Sergio Mukoko Tonombe ambaye anahusishwa vikubwa kabisa na kujiunga na klabu ya soka ya Simba Dar es Salaam. Na chokochoko hizi zinapewa nguvu na ofisa habari wa Simba Haji Sunday Manara ambaye yeye ndiye ambaye ameziibua kwenye ukurasa wake wa Instagram, lakini pia Facebook na mitandao mingine ya kijamii, na ndio chokochoko ambazo zinaendelea kutrend hivi sasa. Kuna post ya Manara akimzungumzia Mukoko leo, lakini pia alifanya interview ya redio. Kama ukusikia sauti yake hiyo akifanya interview kuhusiana na swala la Mukoko na yeye anachokiamini, basi nitakusogezea hapa sauti hiyo. Lakini pia alichokijibu Mukoko Tonombe Serge mara baada ya tetesi na taarifa hizi kuwa zimeanza kutrend kwenye mitandao mingi ya kijamii. Sasa tuanze kwa kile ambacho amekiposti ofisa habari wa Simba Haji Sunday Manara. Mapema asubuhi ya leo siku ya Jumatatu, Haji Sunday Manara ofisa habari wa Simba aliweza kuposti picha ya Mukoko Tonombe na kuandika alhamdulillah, ameamka salama na mchana kesha kula na yupo njiani kuelekea gym, na picha ya Mukoko inaonekana hapo, kisha akiweka emoji za kucheka. Watu wengi ambao wamecomment kwenye picha hii Manara aliyoposti wameonekana kutokwa na mapovu kutokana na kile ambacho kinaonekana ni chokochoko za wazi wazi za ofisa habari wa Simba kwenda kwa watani zake wa jadi Dar es Salaam Young Africans, lakini pia wale ambao ni mashabiki wa Simba wakionekana kuzifurahia chokochoko hizo, kwani ni kama wanalipiza kisasi cha kile ambacho kimeweza kutokea siku kadhaa nyuma ambazo tulishuhudia ofisa habari wa Yanga pamoja na afisa mhamasishaji nao wakiposti mambo mbalimbali ambayo yalikuwa yanamuhusu nyota wa Simba Clatous Chama. Kwa hiyo mzigo unaonekana sasa kama ulibalance hivi na sasa hivi unaelemea katika klabu ya soka ya Yanga, na mashabiki wengi wa Yanga wameona kama kuna tatizo hivi, na wengine wakishindwa kuamini ni kipi ambacho kinaweza kutokea. Kwa hiyo Manara aliposti hivyo ikiwa ni mapema ya leo Novemba 13 katika ukurasa wake wa Instagram. Lakini pia siku ya leo Mukoko Tonombe kiungo huyu wa Yanga alirekodi video fupi akiwa katika kambi ya klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans ambayo ipo huko Kigamboni jijini Dar es Salaam, na kuweza kutuma ujumbe wake, na ikiaminika kwamba pengine anajibu hizi chokochoko ambazo zinaendelea mitandaoni, lakini pia anaweza kumjibu ofisa habari wa Simba kutokana na hichi ambacho ameweza kukiposti siku ya jana Novemba 12, juzi Novemba 11, lakini leo siku ya Novemba 13. Mukoko yeye aliweza kutuma video hii fupi kwenye ukurasa wake wa Instagram, lakini pia ikanaswa kwenye Insta story za watu mbalimbali ambao wana access ya kupata info mbalimbali kutokea katika klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans. Huyu hapa Mukoko Tonombe, hebu msikilize alichokisema.
Watasubiri sana. Fresh. Watasubiri sana. Fresh.
Watasubiri sana. Huo ni ujumbe wa Mukoko Tonombe Serge ambaye ni kiungo wa klabu soka ya Dar es Salaam Young Africans na mchezaji bora wa ligi kuu soka Tanzania bara katika mwezi Oktoba, ambaye ametangazwa na bodi ya ligi siku ya leo ambayo ameweza kutangazwa tuzo hiyo. Lakini pia Cedric Kaze kocha wa Yanga akiweza kutangazwa kuwa kocha bora wa mwezi huu mwezi Oktoba, mwezi uliopita mwezi Oktoba, kutokana na michezo ambayo waliweza kucheza. So far ndio kitu ambacho kina trend hivi sasa, video hiyo ya Mukoko Tonombe akiweza kusema watasubiri sana kutokana na tetesi zile ambazo zinaweza kuendelea. Kama unafuatilia siku ya jana Novemba 12 ilionekana picha Zakaria Hans Poppe ambaye yeye ni mjumbe wa bodi ya wakurugenzi klabu ya soka ya Simba akiwa na mmoja kati ya watu ambao walidhaniwa kuwa ni wakala wa Mukoko Tonombe Serge pamoja na Tuisila Rosain Kisinda wa klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans, na ikaleta zile tetesi kuonekana kama zina ukweli kuhusiana na swala la Mukoko kuweza kutimka katika klabu ya soka ya Simba, lakini baadaye ilikuja kuthibitika kwamba yule bwana sio wakala wa Mukoko Tonombe Serge bali ni shabiki wa klabu ya soka ya Simba na pia ni Mtanzania wa kawaida tu na ni shabiki wa Simba, na walikuwa wamepiga picha kutokana na mambo yao binafsi pamoja na Hans Poppe ambaye yeye Alikuwa ni mwenyekiti wa kamati ya usajili klabu ya soka ya Simba, lakini pia kwa sasa ni mmoja kati ya wajumbe wa bodi ya wakurugenzi. Kwa hiyo picha zile na tetesi zile baada ya kuvuma sana zilikuja kuthibitika kwamba hazina ukweli wowote kuhusiana na yule bwana ambaye alisemekana ni wakala wa Mukoko na yuko njiani kuweza kumalizana na klabu ya soka ya Simba. Kwa hiyo baada ya kuthibitika hivyo ikaonekana taarifa zile tena hazina maana yoyote, lakini sasa ikawa zimebakia hizi ambazo anaposti ofisa habari wa Simba Haji Sunday Manara, na ukitizama Manara yeye amekuwa akijisifu kwa nguvu sana licha ya postage zake kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia hata mahojiano ambayo aliyafanya na kipindi cha Sports Extra ya Clouds FM aliweza kuzungumzia hili swala na alionekana kujiamini kwa asilimia nyingi sana kuhusiana na hichi ambacho anakipost kwenye mitandao yake ya kijamii, swala la Mukoko Tonombe Serge. Hebu tumsikilize kidogo, kama ulipata nafasi ya kumsikiliza tumsikilize tena na tuangalie points ambazo Manara aliweza kuzitoa na akitoa reference ya kina Bernard Morrison na wachezaji wengine ambao hapo nyuma waliitumikia Yanga lakini pia sasa wakatimkia katika klabu ya soka ya Simba. Tumsikilize Haji kwa uchache tu, alafu kisha tuje kuangalia kama anachokizungumza kinaweza kuwezekana ama yeye anazungumza kama shabiki ama vitu vingine kama hivyo. Huyu hapa ni Haji Manara.
Kwa Haji Manara, je, wameshamalizana na kiungo huyo na wanamtambulisha lini? Haji Mukoko anatambulishwa lini?
Sasa hivi sio kipindi cha usajili. Kipindi cha usajili kikifika, kama yeye au mchezaji mwingine yoyote ataingia, basi tutawatangazia. Lakini kitu ambacho na hakika nacho ni kwamba Simba itafanya usajili wa kibabe itakapofika dirisha dogo. Nani atakuja? Tusubiri. Nadhani dirisha utafungua Disemba 15. Hapo tutakuwa nafasi kubwa ya kusema kama yeye au mwingine, ila hakika yangu ni kwamba tutafanya usajili wa kishindo Disemba 15. Sasa kama kocha ataona yeye uliyemtaja anastahili kuja kucheza Simba kwenye ligi kubwa ya Champions League ya Afrika ambayo itaanza mwishoni mwa mwezi huu, bila shaka yoyote inshallah atasajiliwa. Simba ikitaka jambo lake, unajua alishindwi. Tumefanya hivyo mara kadhaa na tutafanya hivyo siku zote, kwa sababu ndio ukubwa wa klabu yetu unavyohitaji. Yaani klabu kubwa inahitaji wachezaji wakubwa wacheze klabu Simba ya Simba. Kwa hiyo no doubt makocha atasema sio yeye, yeyote anataka katika timu yote nchi tukimtaka tutachukua. Lakini waambie tu tarehe 15 Disemba kila Mtanzania mpenda mpira akae standby aone shindo mkuu. Na nimewambia safari hii hendi mtu FIFA wala CAF, safari hii ni UNICEF au wale wenye vigonjwa gonjwa WHO wanahusika na mambo ya afya, ili watengeneze mioyo yao iwe sahihi.
Haji Manara, kwa jinsi ambavyo unazungumza inaonekana kuna asilimia kubwa Tonombe Mukoko, hizi taarifa ambazo zinasemwa amesaini Simba Sports Club zina ukweli ndani yake.
Mimi sizungumzia asilimia, mimi nazungumzia uhalisia. Mimi sio mtu wa asilimia asilimia au uongo uongo. Mimi nikizungumza nazungumza uhalisia. Mimi ni msemaji wa klabu kubwa, kwa hiyo lazima ninapozungumza nazungumzia uhakika na nilicho nacho. Uhakika wangu ni huu kwamba Desemba 15 inshallah nchi hii itasimama kwa muda kupokea mchezaji mkubwa. Anatoka klabu gani, wapi, anacheza nafasi gani? Tusubiri tarehe 15 Disemba pale dirisha dogo litakapofunguliwa. Labda wanachoweza kufanya ni kuomba dirisha lisifunguliwe au lisiwepo, lakini likiwepo, kun fayakun, tutafanya jambo la kushtusha taifa hili.
Kwa maana hiyo na jinsi ambavyo unazungumza, Simba Sports Club mmepanga kwenda kuzitumia vizuri zile nafasi 10 ambazo zimetolewa na CAF kwa ajili ya zile timu ambazo zinashiriki michuano ya kimataifa kwa msimu huu.
Kwanza hizo nafasi 10 ni mapendekezo ya kocha. Akisema tutumie hizo sawa, lakini kama akisema tuna uwezo wa kufanya mabadiliko vile ambavyo tunaona inafaa. Klabu ya Simba inakwenda kucheza Champions League, tunataka kuingia group stage. Kila mchezaji anayecheza ligi ya Tanzania au ya Afrika Mashariki na ya Kati anatamani kucheza ligi ya mabingwa Afrika na anatamani kucheza timu ambayo inamgarantii kufanya vizuri kwenye ligi ile. Anataka kuonekana. Mtu hawezi kukaa kucheza ligi hizi za kawaida tu za kina Shaffih Dauda Ndondo au Mapinduzi Cup. Watu wanataka kucheza Champions League na tunataka kusajili wachezaji wakubwa kwa ajili ya Champions League. Now we will do that.
Haji, kwa hiyo wana Simba watoke na lipi? Tonombe Mukoko Yanga ama Tonombe Mukoko Simba?
Mimi sijazungumzia mtu, nimezungumzia tarehe 15, 15 of December this year tutafanya kitu. Sijazungumzia habari ya Simba wala Yanga, nimezungumzia kama msemaji wa klabu bingwa nchi hii kwamba Disemba 15 ikifika taifa hili Kubwa ya mchezaji.
Na hapo nafikia mwisho kwa leo. Tufuatilie kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, YouTube kwa jina moja tu la Azarsports. Asante sana.